Imekwenda mpaka leo hospitali yetu imekuwa mbovu, na ubovu wake umeleta sababu yake ni mchwa. Mchwa imevuruga hata kushavurugika, basi mnaanguka, sisi tunapata tabu.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeomba kuitatua changamoto inayokikabili kituo cha afya Lungalunga Chaani Masingini. Wakizungumza na KTV TZ Online ikiwa katika pitapita zake katika maeneo ya Chaani wilaya Kaskazini A mkoa wa Kaskazini Unguja, wananchi wa kijiji Chaani Masingini wamesema kwa muda mrefu sasa kituo chao cha afya cha Chaani Lungalunga hakifanyi kazi na kulazimika kutembea kwa miguu masafa marefu kwenda kupata huduma za afya katika hospitali ya Kivunge.
Natoa wito kwanza kwa viongozi wetu wa serikali, wakiwemo wabunge, wawakilishi na hata waziri wa afya, kwamba walituahidi hospitali yetu itajengwa, lakini mpaka sasa hivi tunaona kimya. Hili ni tatizo kubwa sana tunalolipata katika shehia yetu ya Chaani Masingini, kwa sababu tunapoenda Gamba ama Kikobweni au Kivunge, kwanza tunanyanyaswa, saa nyingine tunarejeshwa, rudini uende kwenye hospitali yenu, kwani hamna viongozi?
Hapa Chaani tuko wazee wengi sana sie, wengi hata kwenda hatuwezi. Serikali, hospitali yetu pale imefungwa, naomba serikali itujengee hospitali yetu, wengine hawawezi kwenda mbali. Sasa hilo naiomba serikali sana, hospitali yetu itujengee. Tunapata matatizo makubwa kabisa tunapoenda hospitali, tunasumbuliwa. Hospitali yetu Kikobweni na Gamba hatuthaminiki, wanatusumbulia.
Wamesema tokea walipoahidiwa na Wizara ya Afya kuja kushughulikia kituo hicho hawajamuona kiongozi yoyote kutoka wizarani kuja kuzungumza na wananchi ili kujua hatima ya kituo chao. Hivyo wamemuomba Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Ali Mohamed Shein kuwatatulia tatizo lao hilo linalosumbua kwa muda mrefu sasa.
Waziri mwenyewe akasema baada ya Januari tunategemea nani wafadhili wetu watamaliza kituo cha mkono kwa mkono Mnazi Mmoja, tutashughulikia hospitali na ramani, tutachukua ramani ya hospitali ya Kijini. Lakini mpaka leo kutoka Januari, mwezi wa ngapi sasa hivi? Mwezi wa 11, hakuna dalili wala uwe kwamba wakuwatia tamaa ile kuvunja kile kituo kilichokuwepo, kwa wawe na tamaa kwamba sasa kituo chetu kinavunjwa, tutategemea tutajenga kingine. Hakuna.
Sasa waziri katika kumkabidhi kwake alisema kwamba tutakujengeeni nyingine, lakini sisi katika kujengewa tunataka tuambiwe tu, leo njoo nimevunja, tutavunja wenyewe. Leo njoo nimchimbe msingi, tutachimba wenyewe. Tukaokote basi tutaokota wenyewe. Ujenzi wa taifa bado tutauchukua sisi kwa hospitali hii yetu mpaka tufikiwe kuwezekewa.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, hapa tuko Chaani Masingini katika kituo cha afya Lungalunga. Hili jengo mnaliona ndio jengo ambalo linalozungumziwa na wananchi kwa kituo hichi kimeahidiwa na waziri wa afya kwamba kitajengwa mwezi wa Januari, lakini mpaka leo Disemba kituo hichi hakijaguswa. Usisahau basi kusubscribe kupitia KTV TZ Online. Mimi Mwarabu Madi.